Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mji wa Serikali Mtumba, Mtaa wa Utumishi, Sanduku la Posta 670 Dodoma. Tarehe 29 Machi mwaka 2024. Taarifa kwa umma. Serikali kushughulikia masuala ya kiutumishi kwa njia ya kielektroniki kuanzia tarehe 2 Aprili 2024. Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma anapenda kuwajulisha waajiri na watumishi wa umma wote kuwa kuanzia tarehe 2 Aprili mwaka 2024 masuala yote ya kiutumishi yatafanyika kwa njia ya kielektroniki kupitia mifumo mbalimbali ya serikali. Hii inatokana na kukamilika kwa ujenzi wa moduli mbalimbali ndani ya mfumo wa taarifa za kiutumishi na mishahara, yani HCMIS. Moduli hizo ni pamoja na uhamisho wa vituo vya kazi, likizo, ajira mbadala na kuajiriwa upya katika utumishi wa umma. Lengo la hatua hii ni kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma ikiwemo kusogeza huduma karibu na wananchi, kutatua kero za watumishi wa umma, kuweka uwazi na uwajibikaji wa watendaji kwa kupokea huduma pamoja na kudhibiti udanganyifu. Kwa msingi huo, masuala yote yanayohusiana na uhamisho wa kituo cha kazi, likizo za aina zote na mikopo katika taasisi mbalimbali za kifedha yatafanyika kwa njia ya kielektroniki kupitia mifumo tajwa kuanzia tarehe 2 Aprili mwaka 2024. Kwa upande wa watumishi, maombi ya mikopo kutoka taasisi za fedha, uhamisho kutoka taasisi moja kwenda nyingine na likizo za aina zote zinatakiwa kufanyika kupitia dirisha la watumishi poto, yani essutumishi.go.tz. Pamoja na masuala mengine, waajiri wote ndani ya utumishi wa umma wanaelekezwa kushughulikia masuala yote yanayohusiana na uhamisho wa watumishi, likizo za watumishi, ajira mbadala, yani replacement permit, na kuajiriwa upya katika utumishi wa umma, yani re-engagement, kupitia mfumo wa HCMIS kupitia www.hcmis.utumishi.go.tz. Kutokana na maelekezo hayo, hakutakuwa na ushughulikaji wa masuala tajwa hapo juu yatakayofanyiwa kazi nje ya mfumo huo wa kielektroniki. Aidha, Katibu Mkuu anatoa wito kwa waajiri ambao hawajaingia kwenye mfumo wa taarifa za kiutumishi na mishahara, yaani HCMIS, wachukue hatua za kuingia katika mifumo huo ili kuweza kupata huduma hizo. Aidha, watumishi wa umma wote ambao hawajasajiliwa kwenye mifumo ya watumishi poto, yaani essutumishi.go.tz, wanakumbushwa kujisajili mapema ili masuala yao ya kiutumishi yaweze kufanyiwa kazi kwa mujibu wa taratibu za kiutumishi kupitia mfumo huo. Ni wajibu wa waajiri na watumishi wa umma kutumia mfumo hii ili kurahisisha utendaji kazi na kuepusha malalamiko kwa watumishi kwa ustawi wa taifa. Wako Mary L. Mwakapenda, mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini. Hivyo patapo taarifa hii tafadhali mjulishe na mwenzio. It's me Teacher Sharak, endelea kusubscribe channel hii. Asante.